Kuwa tumetilia msisitizo kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni katazo la kutoa kitu chochote, iwe ni pombe, iwe ni fedha, iwe ni zawadi au ushawishi wowote kwa mpiga kura ili aweze kumchagua mtu. Tunasema kama hicho kitu kipo, basi kiwe kwa maendeleo ya jamii. Ahadi ya kuwatengenezea watu, kuwaletea maji, hiyo ni ahadi ya katika jamii. Lakini swala la kumpatia mtu mmoja mmoja fedha ili akupigie kura, hapo ndio inabadilika, linakuwa ni swala la rushwa. Yapo madhara mengi tuliyoyaangalia, lakini moja ni kutopata wa viongozi ambao ni waadilifu, lakini la pili ni kutopata viongozi ambao wataweza kusimamia miradi ya maendeleo vizuri, lakini tatu ni kupata viongozi ambao watataka kuweza kurejesha kile walichokuwa wamekitoa kwa wapiga kura, sasa wakirejeshe wakati wa uongozi wao. Kwa hiyo tukaangalia madhara yote ambayo yanaweza kupatikana, na madhara mengine kama kiongozi akichaguliwa kwa njia ya rushwa, itawafanya wananchi hapo mbele kukosa imani na serikali.
Swala la rushwa kwa kweli limejaa sana katika kata zetu, ila kupitia TAKUKURU jinsi walivyotufundisha, naona tutakuwa tumeweka sawa swala la rushwa. Tutapambana mpaka tutajua kwamba tumefanikiwa.
Mafunzo haya yamekuja kutujenga kama nilivyosema. Ni kweli hiyo hali ipo ya kwamba wapo wagombea wengine wamekuwa wakikashifu vyama vingine ama wagombea wengine, lakini kupitia mafunzo haya mimi binafsi yamenisaidia, na kwa sababu mimi hata kwenye kampeni zangu simsemi mtu vibaya au simkashifu mtu. Kwa hiyo yatatusaidia kama wapo ambao walikuwa na hizo tabia, basi watabadilika na wataachana na hayo mambo kama nilivyoelewa mimi kwenye haya mafunzo. Kwa hiyo kikubwa ninachokiomba wagombea wenzangu kama walivyoongea watu wa TAKUKURU kwamba tuachane na zile tabia za kukashifiana, kuambiana maneno ambayo hayafai katika kipindi hiki cha uchaguzi, kwa sababu kuna maisha baada ya uchaguzi. Sasa tukiendeleza kashfa na nini, tunaweza tukatengeneza taharuki ambayo haina sababu za kimsingi. Kwa hiyo mafunzo haya yamekuja kutusaidia kwa asilimia kubwa sana.
Yametukumbusha mambo ambayo mengine tunayafahamu kwa wingi, lakini wameendelea kutukumbusha namna ya kuenenda na uchaguzi katika kipindi hiki, kuangalia na kuwa makini katika kuhakikisha kwamba hatuangalii jambo au mahitaji ya mtu mmoja mmoja, ila tunaangalia mahitaji ya jamii. Tuangalie miradi, tuangalie namna gani tutatekeleza changamoto za jamii na sio changamoto ya mtu mmoja mmoja. Hili ni jambo la msingi sana ambalo wakati mwingine wananchi wetu wanakuwa wanasahau, wanahisi kwamba mgombea ana wajibu wa kumsaidia mtu mmoja mmoja na kusahau picha kubwa ya changamoto kubwa za kwenye jamii ambazo zinahitaji utatuzi wa pamoja.
Ukienda kwenye madhara ya rushwa, unapozungumzia uadilifu, kuna maeneo wametembea nayo yanayozungumzia kwamba swala la rushwa, madhara makubwa ya rushwa yanapelekea kupata viongozi wasiokuwa na malengo mema kwa jamii au wanaoweza kushindwa kutekeleza majukumu kama inavyotaka jamii. Na hii inatokana na kwamba wao watawaza kwanza kile walichokitumia kuelekea makusudio yao ya uongozi. Na ni kweli kabisa rushwa inachangia kupatikana viongozi wasiokuwa waadilifu katika jamii. Sasa katika hili mimi upande wangu nimejifunza na nimeona kwamba ni kweli kuna sababu za msingi sisi wagombea, lakini pia vyama vyetu, lakini pia kwa kushirikiana na hizi taasisi hizi zilizotengenezwa kisheria ndani ya nchi yetu hizi za kuzuia na kupambana na rushwa, kwa pamoja tukishirikiana kwa nia njema ya kuweka mbele uzalendo wetu, kila mtu akawajibika kwa eneo lake pasipo na kuangalia ukubwa wa chama ama chama dola, tunaweza tukasaidia taifa letu kupatikana viongozi wenye sifa ya uongozi na wenye kutekeleza vizuri majukumu ambayo tunayahitaji kwa maslahi ya maendeleo ya nchi yetu.
Haya mafunzo yatatusaidia kupunguza vile viashiria vya rushwa na tutakuwa na amani zaidi, kwa sababu penye rushwa amani.
Naitwa Mariamu Mohamed Chimbwai, ni mgombea mteule wa Chama cha Mapinduzi kata ya Chuno. Kupitia mafunzo haya ya TAKUKURU Tumejifunza vitu vingi hasa kipindi hiki ambacho tunaelekea cha uchaguzi kuhusu rushwa. Ni kweli usiopingika, rushwa kweli zipo, lakini pia mimi kwa ushauri wangu nimeona haya mafunzo pamoja na sisi tumepata, lakini washuke katika ngazi, kuanzia ngazi za mitaa, lakini ngazi za kata na hivi ngazi za wilaya kama zilivyokuwa. Niwaombe tu wananchi wawe watulivu wakati wa kipindi hiki cha uchaguzi, wachague viongozi walio sahihi bila kuangalia rushwa, labda mtu kapewa kitu chochote, kapewa kanga, sijui kapewa nini. Yeye angalie yule ambaye anaona atamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine katika kuleta maendeleo kwenye.